الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب تلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عارف الطريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلما إذا غلب الهوى تصلها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikao hiki ni kikao cha ibada. Siku zote watu wanapokusanyika katika maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni maombi ambayo yakiwahusu wao au iwe ni maombi ambayo wakiwaombea watu wengine, basi uwepo wao katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta dhikri ndani yake na kusoma Qur'ani ndani yake na kukumbushana humo humo, basi huwa katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kabla sijazungumza dua, nitazungumza hili la umuhimu lililotukusanya ni kumbukumbu au tukumbuka au tumuombea mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki, ambayo ni safari ya kila mmoja wetu. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kullu man 'alaiha fan, kila kilichokuwepo katika ardhi kitakwisha, kila kilichokuwa na uhai kitakwisha. Stori ya uhai wenye kuendelea, stori hiyo iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Chenye kuendelea kwa stori ya uhai ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila kilichopewa uhai basi kitatoeshwa uhai wake. Kila kilichoumbwa basi kitafikia siku kitakuwa kina mwisho. Na laiti kama ingelikuwa pana kiumbe ni muhimu kubaki katika dunia, Aya niliyokutangulizieni, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukumfanya kiumbe kabla yako wewe Mtume Muhammad akaishi milele. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba hakupatwa kufanywa kiumbe kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha malengo ya kiumbe kile kiishi milele. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sijaumba kiumbe namna hiyo. Afa inita, je, ikiwa wewe Mtume Muhammad utakufa, fahumul khalidun, wadhani kwamba wao watabaki milele? Kwamba ukifa wewe Mtume Muhammad wao watabaki milele? Ndugu zangu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukizungumza maisha ya Kiislamu kwa utamu wake na karne bora alioishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na namna Bwana Mtume alipowatoa watu, namna huko alipowatoa. Nikupigeni mfano mmoja, tizama tulipotoka katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati anawalingania masahaba zake, alipokuta hali kabla ya Uislamu. Hali kabla ya Uislamu ilikuwa ni tofauti sana. Mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika makhalifa wakubwa wakubwa, makhalifa zetu wakubwa wakubwa, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimshukuru Mtume kwa ile hali ya kumkomboa na kumtoa katika hali ya jahilia katika zile zama za kijinga. Akimshukuru Mtume anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna kunna fil jahiliya, sisi tulikuwa katika zama za kijahili, aksu makana alayhi Firaun, sisi tulikuwa kinyume alivyokuwa Firaun. Ni sahaba anamwambia nani? Msimwambie Mtume kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ulikotutoa sisi na wale walikuwa katika zama za Firaun tulikuwa ikhtilafu yetu kinyume. Kwa nini? Kwa sababu Firaun kazi yake kubwa, yeye alikuwa kana yaktulu dhukura, yeye alikuwa huwa kila kijana azaliwaye wa kiume, ilikuwa kazi ya Firaun. Kila ambaye anazaliwa ni kijana wa kiume, basi Firaun alikuwa akimuua. Kuhofia nini? Kuhofia utawala wake. Na umtizame Nabiullahi Musa aliponaje, Nabiullahi Haruna waliponaje kuingia katika mtego wa Firaun. Mama yake Nabiullahi Musa, leo ukiuliza kuna mama ambaye kidogo alibahatika kupata wahi wa Mwenyezi Mungu leo soko wa mitume, ni mama yake Nabiullahi Musa. Mama yake Nabiullahi Musa, Mwenyezi Mungu alipomjalia kile kilichokuwa tumboni ambaye ni Nabiullahi Musa, Mwenyezi Mungu akavunja muonekano wa mimba. Dalili zote za ujauzito kwa mama yake Nabiullahi Musa zikaondoshwa. Aina ya kichefuchefu kama tulivyozoea kina mama kujisikia aina labda ya usingizi wa mara kwa mara. Kwa hiyo aliondoshewa hali na Mwenyezi Mungu kiasi cha kwamba hakusiwepo na murakaba, ufuatiliaji wa Firaun. Firaun asimfuatilie. Kwa hiyo Nabiullahi Musa yuko tumboni kwa mama yake, Firaun hajui kwa mama yake Musa ana mtoto tumboni. Kwa hiyo alisalimika katika wanawake wa kufuatiliwa. Sasa lakini si utajifungua, sawa, utasalimika kwa Firaun hatakupata, lakini utajifungua. Wabilfi'l mama yake na Nabiullahi Musa ikawadia muda anahitaji kujifungua. Kwa hiyo watu kujua kwamba ni mjamzito walikuwa hawajui. Kwa hiyo hata Firaun watu wa kumfuatilia walikosekana. Sasa anataka kujifungua, ajifungulie wapi? Ajifungue Nabiullahi Musa ajifungulie wapi? Kwa sababu hajui atakayemzaa wa kiume atakuwa ni halali kwa Firaun au atazaa wa kike atasameheka katika zama za Firaun, kwa sababu wa kike ndio pata msamaha wa kuishi, wa kiume yudhabihuna abnaakum yaktuluna abnaakum, wanawaua vijana wenu.
Vijana tu anashika nao, hataki watoto wa kike. Watoto wa kike waishi watakavyoishi. Basi mama yake Nabii Musa akawaza atajifungulia wapi. Akatembea mpaka akaenda kando ya mto. Alipofika kando ya mto akaona haya ni mazingira salama ya kujifungulia bila msaada. Basi Qur'ani kama ituelezavyo namna mama yake Nabii Musa akajifungua. Kujifungua yeye mwenyewe alikuwa asubiria matokeo, wa kike asiwe na wasiwasi tena, atoke tu na mtoto wake. Akiwa wa kiume msala nyingine. Ghafla kumtizama mtoto, amkuta mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume tena, atafanya nini? Ndipo Mwenyezi Mungu akampa wahi, asema wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea mama yake, tukampelekea wahai mama yake na Musa. Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea wahai mama yake na Nabii Musa. Wahai gani? Mtupe mtoto mtoni. Mtoni tena. Mwenyezi Mungu anasema mtupe mtoni, ndio wahai mwenyewe. Mama ni mtoto kajifungua muda sio mrefu, hata uchungu wake pia haukupita, bado anao. Leo mama tu akisikia mtoto wake anaumwa ghafla, hata kama mtoto yuko mbali, yuko Dar es Salaam, akasikia mtoto wako yani mama tumbo linakuwa kama linamuuma. Baba umempigia mtoto, ameendelea. Sasa yule kajifungua saa hizo hizo, kajifungua na Nabii Musa, na alipojifungua hana muda, ule uchungu bado alikuwa nao. Kisha Mwenyezi Mungu apeleka wahai amtupe yule mtoto kwenye mto. Mamake Nabii Musa akaona kumtupa tu hivi hivi hapana, akatengeneza kichanja, akasema acha nimtupe kistaarabu. Akatengeneza kichanja, kama mjua vile vichanja vya kuanikia vyombo, tukavifunga funga vile, vikatengenezwa na vijimiti, vikafungwa na nini vizuri. Basi alipotengeneza kile kichanja, huo kitia kwenye maji kinaelea, kama vile vijimiti vimekauka, kile kichanja kinaelea. Basi akawekwa Nabii Musa kwenye kile kichanja, kikaingizwa kwenye maji. Maajabu ya mto ule pia, ufanye utakavyofanya, mto ule lazima upite katika nyumba ya Firaun. Na ukipita katika nyumba ya Firaun, kuna watu kazi yao ni kufuatilia mto tu ambao unapita katika nyumba ya Firaun. Kuna watu kazi yao hawana kazi nyingine, ni ule mto tu, kuhakikisha kila kinachopita katika mto. Wampa kazi na nani? Na Firaun. Sasa mama yake Nabii Musa katika kichanja hivyo Mungu akasema, lakini moto, lakini maji yale yakipita kupita mlangoni mwa Firaun. Ghafla mtoto yule akatembea na maji Nabii Musa, mara ghafla angukia mlangoni kwa Firaun. Watu wa Firaun wakapiga kelele, jamani mtoto, jamani mtoto, jamani mtoto. Kupiga kelele, watu wakashtuka. Firaun hataki mchezo bwana na watoto wa kiume. Kusikia mtoto Firaun akili zikaruka, akaamka. Kukurupuka kuwahi kwenda kutizama ni mtoto wa kiume. Jamani, kuna wanawake bora ulimwenguni, nao ni wanne. Wanawake bora ulimwenguni, miongoni mwa huyu mama huyu mke wa Firaun ambaye anaitwa Asiya bintu Mazahim. Jiulize, ni mke wa Firaun aliyosema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu mkubwa. Alafu mkewe Bwana Mtume anasema khairun nisa'il alamina arba, wanawake bora ulimwenguni ni wanawake wanne. Wanawake bora ulimwenguni. Hata huyu mke kwa Firaun. Tazama dauru, nafasi ya Asiya bintu Mazahim. Ilipokuja swala la mtoto, jamani, watu wamemkamata mtoto, yuko mbele ya Firaun. Asiya anatoka ndani. Asiya kutoka ndani kaenda kumwangalia yule mtoto, kumtizama yule mtoto. Siku zote watoto wanauawa tu, Siku zote wakiuawa, lakini Asiya akaenda akamtizama yule mtoto, kamtizama Nabii Musa. Alipomtizama akamgeukia Firaun.
Ndipo pale wazee wanasema kitanda kina nguvu, eh? Wazee wanasema kitanda mnaweza mkakubaliana hapa leo tunapindua nchi na nini na nini na nini, wazee watatu. Yule mtegemeaye kupindua nchi akarudi ndio akarudi kwenda kulala usingizi mmoja, akaamka akasema nimeghairi. Kitanda kina nguvu. Sasa Asia bintu Mazahim akamwambia Firaun, bwana huyu mtoto Firaun waonaje, anawe tunaweza tukanufaika kupitia mtoto huu? Ukiona Firaun hatuwezi kupata manufaa yoyote kupitia huyu mtoto, basi tumfanye kuwa ni mtoto wetu. Mimi na wewe tuna mtoto. Firaun akasema kweli Asia umesema, tukikosa maslaha kwa huyu mtoto basi kwa uchache tumfanye kwetu. Kwa hiyo mama akafanyaje? Akabakiza uhai wa nani? Wa Nabillahi Musa. Asia akabakiza uhai wa Nabillahi Musa. Sasa Nabillahi Musa ndivyo alivyosalimika, lakini ilikuwa Firaun akila kila kichwa cha mtoto aitwaye mtoto wa kiume ni kuuawa, ni kukatwa shingo yake. Hivyo ndo alivyosalimika Nabillahi Musa. Huyu sahaba anamwambia nahnu kunna aks ma kana alayhi Firaun, sisi tulikuwa kinyume na alivyokuwa Firaun. Kunna naqtulu inatha, sisi tulikuwa tunaua wa kike bwana. Kuzaliwa mtoto wa kike ni aibu. Hapo unazungumza Bwana Mtume ndo anawatoa wale, anawaleta huku, anawaleta huku. Huyu sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona Bwana Mtume amuelewi, akampa kisa, akamhadithia, akamwambia ushahidi na mimi mwenyewe ni khalifa huyu sahaba. Akasema mimi nilikuwa kanat li zauja, nilikuwa na mke, anamsimulia Bwana Mtume, wa kanat hamil, na mke wangu alikuwa mjamzito, wa kana li safar, na nilipata safari mimi sahaba wangu, safari ile yastaghriqu shahraini, safari ile ilikuwa inatumia miezi miwili, na mke wangu min khilali shahraini tanji, na hiyo miezi miwili ambayo mimi huondoka safari, mke wangu atajifungua. Kwenye hiyo miezi miwili atajifungua. Anasema fawadda'tuha, nikamwaga yule mke wangu, faqultu la, nikamwambia mke wangu, nikikuta ubahati mbaya mimi nimeondoka, ukajifungua mtoto wa kike nisimkute, ukijifungua mtoto wa kiume nimkute. Maagizo ya nani? Ya sahaba huyo kabla ya Uislamu. Anamwambia ya Rasulullah, nilimwambia mke wangu ukijifungua mtoto wa kike nisimkute, lakini ukijifungua kiume nimkute. Bilfi'l yule sahaba akasafiri. Aliposafiri katika safari yake miezi miwili, akarudi akamkuta mke wake, fawajadaha farigha, akamkuta mikono yake iko mitupu, khaliyatun min alwaladi, mikono haina mtoto, hana alichokishika anakibembeleza. Akamuuliza imekuwaje? Mwanamama akasema fa'altu bima amartani, nimefanya ulichoniamrisha. Kwa lugha nyingine, yule sahaba akaelewa kwamba alizaliwa wa kike, kwa hiyo ulichoniamrisha nilikifanya, kwa hiyo binti nimemuua. Lakini upande wa kina yule mwanamama ilikuwa wao kwao kwa mtoto wa kike sio aibu. Kwa hiyo alisafirishwa yule mtoto kupelekwa upande wa mama yake mbali sana. Alisafirishwa kwa namna alivyosafirishwa, akaenda huko kwa wajomba zake. Basi siku moja yule sahaba, baada ya miaka kadhaa kupita, miaka 7, miaka mingapi, basi yule sahaba akatamani kuwatembelea wakwe zake. Akamwambia mke wangu, sasa ni muda kipindi kirefu hatujaenda kwenu, sasa ni muda twende. Sahaba yule as-sahabiyu al-jalil akafunga safari na mkewe wakaenda kwa wakwe zake. Walipofika kule kwa wakwe, alikuta watu ndugu wengi walikuwa wa mke wake, kuna ndugu wengi. Sasa katika watu wengi waliokuwepo, yule sahaba Na mtu anafaa kukaa naye, wa muhimu kukaa naye, isipokuwa alimuona binti mmoja kakaa peke yake akiwa na furaha zake mwenyewe, yule binti kwa bashasha. Yule sahaba akaona wa kukaa naye katika hawa wote sioni, bora nikakae na yule binti. Yule sahaba akaenda kukaa na yule binti. Kisha yule sahaba akawa na furaha, amekaa na yule binti, wakawa wanafurahi, wanacheka, wanacheka kweli kweli, wanacheka furaha ya juu. Kila mtu akiwatizama anaona yule sahaba na yule binti mashaallah, wanacheka kweli kweli kwa furaha ya juu. Mwanamama kuja kushtukiza, akimtizama mbona sahaba huyu anafurahi kupitiliza mume wangu? Yule mtoto si mtoto wake. Akahisi kwamba hisia za kimaumbile za baba na mtoto, hisia za kimaumbile tayari zimesoma, hisia zile zimesoma kwamba automatic kuna hisia zimepatikana, huyu akihisi baba na huyu akihisi mama. Mama sasa akajichanganya. Mama alipojichanganya akaona sasa nikimwambia yule sahaba huyu ni binti yako, furaha ya pale pale itazidi zaidi. Kwa sahaba anasema mwana mama akajichanganya, akaingia kwenye anga zangu akanikuta. Akaniambia, ewe sahaba, huyu ni yule binti ambaye uliniambia usimkute mume wangu, ni binti yako. Sahaba yule alishikwa na hasira, na Qur'ani kateremka saa hiyo hiyo ikamthibitishia Mtume kwamba sahaba sasa anakuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Qur'ani kateremka ikamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa wakipewa habari ya kuzaliwa mtoto wa kike walikuwa wanakunja uso zao na wana hasira kali mpaka wanakuwa weusi. Kwa nini? Kwa sababu tukapewa habari amezaliwa mtoto wa kike. Yule sahaba alikunja uso pale pale akawa mweusi kwa hasira, akamchukua yule binti. Nipeni beleshi, nipeni jembe. Akamchukua yule binti, akaondoka na yule binti. Ni mtoto. Alipoondoka na yule mtoto, wakafika walipofika, baba akaanza kuchimba kaburi. Wakati achimba kaburi, mtoto anamfuta vumbi. Mtoto elewi, eh? Ana lile walaini, eh? Mtoto anamfuta vumbi. Baba yake achota udongo, arusha udongo anamwangukia kwenye majoho yake. Mtoto wa kike anafanya kazi ya kumfuta baba yake vumbi. Kamfuta mpaka kaburi lile lipokaa usawa wa kaburi, baba yuko chini huko huko na mtoto yuko chini. Baba akamwambia binti yake, subiri, ninapanda juu. Baba akapanda juu. Alipopanda juu, mtoto ananyosha mkono, baba amvute. Baba anamwambia lala, lala hapo. Akampiga udongo, akamweka udongo. Qur'ani inasemaje? Bi ayyi dhambi kutilat, kwa dhambi gani aliuliwa binti huyu? Ni hali waliokuwa wakiishi masahaba. Masahaba wa Bwana Mtume walipoingia katika Uislamu na neema ya Uislamu, mtoto wa kike akawa mtoto wa kike ni dhahabu, mtoto wa kiume akawa ni mtoto wa kike ni dhahabu, wanawake wakawa ni sehemu ni dhahabu. Kila mwanadamu katika ulimwengu wa Bwana Mtume akawa ni kiumbe bora kama alivyosema Qur'an. Tumewafanya wanadamu kuwa ni watu watukufu baharini na nchi kavu. Kwa kila mwanadamu akawa na utukufu wake. Watoto wa kike ni watukufu, watoto wa kiume ni watukufu. Yule sahaba akamwambia, hali hii ndio unayoikumbuka ya Rasulullah, hali hii ndio tutoa. Sasa utamu wa maisha waliopewa wale masahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa na maneno yao, je, yawezekana vipi mtu katutoa kwenye mambo mazito namna hiyo? Tulikuwa wauaji, tulikuwa wachinjaji, tulikuwa tunafanya kila aina ya maasi. Hivi yawezekana kweli huyu bwana kafa? Huyu mtume anaweza kufa? Yawezekana kweli akafa?
Hivi atutoe kule, atutengeneze, tumjue Mungu, tujue maisha mazuri, tuwe Waislamu, tuishi kwa undugu. Muislamu muhajirina, awe ndugu yake ni Ansari, Kila Muislamu kama tunavyoambiwa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, umpendele mwenzako kama unavyojipendelea wewe. Almuslimu akhu, hivyo hivyo Muislamu ni ndugu yake. Kisha tena huyu tena alitufanya tukawa ndugu, tukawa ni jamaa moja, tukawa si Waislamu ni mwili mmoja, tukawa hatuna tofauti yoyote, tuko sawa, hakuna tajiri na maskini, sote tuko katika nafasi moja, tuko katika level nzuri, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi kweli wanaweza kafa? Yale maneno yakawa akiwaingia yakitembea tembea, yakitapakaa tapakaa, namna yanavyotapakaa mpaka akamfikia mtume mwenyewe. Yalipomfikia mtume mwenyewe, mtume mwenyewe naye akawa kweli naweza kufa kweli, kweli naye naweza kufa kweli. Ndipo Qur'ani ikamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukumfanya mtu kabla yako awe wa kuishi milele. Kwa hiyo hata wewe afa in mitta, ukifa wewe, afahumul khalidun, wadhania wao watabaki. Story ikapita, lakini ikaendelea ile story. Yawezekana atakufa kweli, yawezekana kufa. Mwenyezi Mungu akabidi aseme na mtume tena waziwazi kwa lugha nyingine, akamwambia innaka mayyitun, hakika wewe nakwambia utakufa. Akasema naye kabisa, innaka mayyitun, usibebe maneno yao, usiathirike na maneno yao. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika wewe utakufa na wao watakufa. Qur'ani ikatembea namna hii. Maana yake ni nini? Hakuna kitakachobaki. Kwa kuwa hakuna kitakachobaki, ndugu zangu, sote tunajua kama hakuna kitakachobaki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
hakuna kitu kilikuwa kina thamani kwa Mwenyezi Mungu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam isipokuwa ni Mungu kwanza. Masahaba bwana Mtume, mafunzo waliolelewa, hakuna kitu kina maana mbele ya macho yao isipokuwa cha kwanza mbele ya macho yao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na cha pili ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo akaongezwa na cha tatu. Cha tatu waliongezwaje? Wakikitafuta wenyewe. Walipomuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, umetutengenezea maisha uliotutengenezea, ya Rasulullah, tukulipe nini? Mwenyezi Mungu akaongezea cha tatu. Cha kwanza kilikuwa nini kwa masahaba? Hakuna kitu bora mbele yao kina maana na thamani ya kwanza, cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, Qur'an. Jambo la pili ilikuwa ni Mtume. Namba 2, wanacheza na kila kitu lakini usicheze na bwana Mtume. Cheza na kila kitu lakini usicheze na Qur'an. Kwa masahaba kulikuwa mpaka masahaba waulizana tu, afala nadribu unqa, unasemaje Mtume tujue kichwa chake? Hawataki mchezo mbele ya Mwenyezi Mungu bwana na mtume wake. Walikuwa hawataki mchezo. Mwenyezi Mungu kwanza na mtume wake, usichezee vitukufu hivi viwili mbele ya masahaba. Kisha wakapewa na cha tatu. Cha tatu chenyewe wao kukitaka ile kwamba yeye tukulipe nini? Mwenyezi Mungu akateremsha aya, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie mimi sitawaambie kwamba msimlipe chochote isipokuwa malipo ni kuwapenda watu wangu wa karibu. Ikawa ni wajibu kwa masahaba kuwapenda Ahlul Bait.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ikawa ni wajibu kwa masahaba kumpenda Ali, ni wajibu kwa masahaba kumpenda Hasan, ni wajibu kwa masahaba kumpenda Hussein, ni wajibu kwa masahaba kumpenda Fatima. Mpaka pana hadithi kimuhusu peke yake akiwa al-Imamu al-Hussein, bwana Mtume anasema ahabballahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu humpenda kila mja ambaye humpenda Hussein. Kwa hiyo vitu vitatu vilikuwa vitukufu sana kwa masahaba: Mwenyezi Mungu, Qur'ani ndio yenyewe maneno ya Mwenyezi Mungu yale na heshima yake, Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha Ahlul Bait. Siku moja sahabiyu jalil almaruf Abu Dharr al-Ghaffar